Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Mheshimiwa Jerry Silaa amesema kuwa baadhi ya watendaji wa vijiji na mitaa kuwa ni chanzo cha migogoro ya ardhi hapa nchini. Amesema hayo katika kliniki ya ardhi inayoendelea jijini Tanga wakati akimsikiliza Laurensia Apolaini Shayo, mkazi wa Nguvumali si mtaa wa Gofu Juu, ambaye amemlalamikia mwenyekiti wa kijiji cha Kange Kasera ndugu Rajabu Ramadhani kwa kumtapeli zaidi ya shilingi milioni 9 baada ya kushindwa kumlipa pesa hizo ambazo ni gharama za fidia ya kiwanja na kisha kutokomea kusikojulikana. Hizi ni ripoti za Ayo TV na Millard Ayo kutokea jijini Tanga.
Huyu mtu bado ni mwenyekiti?
Hapana, kwa sasa amejificha, sijui.
Amejificha wapi?
Wengine wanasema yuko Morogoro sehemu inaitwa Turiani, wengine wanasema bado yuko Kukange Kasera amejificha, lakini sina uhakika.
Kiwanja sasa hivi kina nini?
Nilipewa hicho kiwanja,
Hiki sasa hivi kuna nini ukienda pale kwenye kiwanja?
sijawahi kufika tena baada ya kuacha lile jengo langu wakati nafunga renta, wakati nimeanza kufungua kesi nikafuatilia, sikuweza kufika tena pale, sikwenda tena mheshimiwa.
Kwa hujaenda tena. Na wewe mwenzako wa kesi umefika wapi kwenye kesi?
Mimi nilimshtaki sasa mwenyekiti na mwanaye.
Ndio.
Mara ya kwanza nilishinda kesi, wakaambiwa wanilipe gharama zangu, hawakunilipa. Nikarudi mahakamani, kesi ikaendelea. Ilivyoendelea tukamtafuta kujitokeza, nikapublish kwenye gazeti la Mwananchi, pia hakutokea.
Sasa ulimshtaki mwenyekiti na mwanae tu, kumshtaki na yule mwenzako aliyeuziwa.
Mimi sikumshtaki kwa sababu nilimshtaki yule aliyeniuzia mimi.
Ulikuwa unataka akupe fidia.
Yes, na nilivyomshtaki mwenyekiti akanifuata akaniambia, naomba nikurudishie gharama zako ili ukafute kesi. Mimi nikakubali, nikampa gharama zangu zilikuwa zimefika kama milioni 9,188,000. Akaniambia atanilipa zile gharama ili atakapofika mahakamani niseme ameshalipa gharama tufute ile kesi. Nikakubali, lakini hakufanya hivyo. Kwa kesi ikaendeshwa.
Yeye ana mali nyingine kwenye hicho kijiji.
Nilikazia hukumu kwa kushika eneo lake pale alipokuwa anaishi, ikiwa ni nyumba yake alipokuwa anaishi na kile kiwanja chote. Kwa nikakazia hukumu na mahakama ikatafuta court broker, akaenda akapashika, akatoa familia, tukapewa msaada wa askari, wakaenda wakatoa ile familia, wakatoa kila kitu, akafunga nyumba. Baada ya kufunga nyumba tukaendelea na kesi. Wakati anasubiri sasa oda ya mahakama ili atafute dalali, akajitokeza mtu mwingine akasema kwamba pale nyumbani kwa mwenyekiti ni kwake, alishapanunua siku nyingi, alikuwa ameiacha ile familia imlindie. Lakini court broker alivyofuatilia akanambia sio kweli, kwa sababu huyu mtu umiliki ni wa mwenyekiti, sio wa kwake. Kesi ile ikaenda, hakimu alikuwa anasikiliza ile kesi akahamishwa. Aliyekuja badala yake akaniambia inabidi kwa sababu kesi imekaa muda mrefu nifuatilie, nisome jalada vizuri. Nikakubali, nikampa muda. Akapitia jalada, wakaomba. Baada ya pale mwenyekiti akajitokeza, akaomba ile hukumu ya pili ifutwe, apewe kibali cha kujitetea. Hakimu akakataa.
Mwenyekiti wa mtaa wa kijiji.
Ni mwenyekiti wa kijiji. Alipokataa, kesi ile ikaenda, baadaye ikatoka kwa yule hakimu ikahamia kwa hakimu mwingine. Kuanzia pale ndo kesi yangu ikaanza kwenda mrama. Nikawa wakati mwingine nikienda mahakamani naambiwa wewe si una wakili anakusimamia, wewe subiri utakuwa unapewa taarifa na wakili wako. Siku nyingine nikienda kesi inaahirishwa, inaahirishwa, nikaamua kukaa nyumbani kwa sababu nilikuwa nishachoka. Mwisho wa siku yule wakili akanambia kesi imeisha, umeshindwa kesi. Nikamwambia kwa nini? Na angali kila kitu kilikuwa sawa. Akanambia hakimu amesema kwamba hii kesi ulitakiwa ufungue baraza la ardhi, sio huku. Nikamwambia mimi nilichokwenda kufungulia kesi sio ardhi, ni madai.
Ndio, ni madai.
Ilikuwa ni kesi ya jinai na imeenda vizuri. Mara ya kwanza nimeshinda, mara ya pili nimeshinda. Iweje leo mara ya tatu mje mseme nipeleke ardhi? Basi hukumu yangu iko wapi? Akaniambia subiria hukumu itatoka, kuna hela ambazo unatakiwa ulipe mahakamani, ukishalipia nitakushauri tufanye nini.
Nani anakwambia?
Yule wakili alikuwa ananisaidia.
Ndio.
Nikamwambia sawa. Kuanzia pale nimefuatilia hukumu mpaka nimechoka, nikakata tamaa. Kila nikienda naambiwa njoo siku fulani, njoo siku fulani. Mwisho wa siku nikaambiwa jalada langu halionekaniki. Kwa mimi nikawa nimekata tamaa.
Lakini sikupata ile hukumu ili sasa nifanye maamuzi kama nitakuja huku au nitakata rufaa. Sikupata tena ile hukumu, mheshimiwa.
Pole.
Asante.
Hayo ni matatizo ya vitu vya vijiji na vitu vya mitaa baadhi. Wakutana na waziri wa ardhi anaongelea wenye vitu vya vijiji wasiuze maeneo na vitu wa ardhi wa mitaa, na kama waziri ana mali na wenye vitu vya mitaa vitu vya vijiji. Kwa binti kama hizo ushakuwa nusu mwanasheria, unajua hakimu mahakama gani, si kesi ya jinai, kesi ya kitu gani, hata hujasomea hivyo vitu. It's quite a pity. Uje Jumatatu kumuona kamishna.
Sawa.
Nimempa maelekezo mawili. Moja, ajaribu kuona huku kwenye ile eneo lako nini kinaweza kufanyika administratively.
Sawa. Sawa.
Ehe. Taangalia nyumba ya mwenyekiti, maelekezo mengine nitawapa baadaye wakati na wind up hapa. Lakini la pili, atangaje jinsi ya kuweza kusaidia uachane mambo ya kesi, utafute eneo lingine uweze kupata maendeleo yako. Usije kumuona kamishna Jumatatu.
Asante mheshimiwa.
Pole sana.
Asante.
Andika barua. Wapo? Umeandika barua mmewapatia? Wao watu ni watatu.
Hatujawapatia.
Haya, leteni mafaili yao matatu. Kwa mwisho mwezi wa 5 tutakuwa mmelipa. Na mimi nitarudi Tanga kuifanya kazi hiyo. Sawa sawa. Haya.
Labda tutamke kwa wote wenye kesi kama hii.
Namba 11. Mashamba ya wapi?
Ndawaya na Putini.
Ndawaya na Putini. Wote wenye madai ya fidia Ndawaya, Chongoleani na Putini. Wote. Mimi nitasimamia kufikia mwishoni mwa mwezi wa 5 tuwe na majibu. Majibu maana yake aidha mtakuwa mshalipwa, mmetawanyika, ama tutakuwa tumefuta na hiyo biashara yenyewe. Sababu utaratibu niloutoa kwenye Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, mtu asiguse ardhi ya mtu mpaka awe na pesa kwenye akaunti ya kulipa fidia. Kwa sababu unasimamisha maisha ya watu. Nyie kuanzia 2019 mnaangalia maofisi ya serikali. Hamkualika, hamkuwatuma. Wamekuja wenyewe, sio tunataka maeneo yenu. Kwa utaratibu, na nimetoa waraka namba 1 wa mwaka 2024 unaongoza taratibu za uthamini kwamba mtu yeyote anayetaka kutoa maeneo ya wananchi lazima sio awe na commitment ya pesa, awe na pesa kwenye akaunti. Ili zoezi la uthamini likifanyika, sio zoezi kubwa. Kufanya uthamini wa eka 50, kazi ya wiki moja wiki mbili inakamilika. Ikamilika, itasainiwa, itaenda kwa mthamini mkuu wa serikali, itaidhinishwa, alipe watu watawanyike na maeneo yao. Sawa sawa. Kwa hiyo la kwenu la ekari 200 nitalisimamia. Tayari tuna mtu mmoja Black Gold alikuwa na ekari 200, sasa hivi wamekuja watu wengine watatu wamechukua 50 50 50, kuna mwingine wanne naye anasubiri. Kama kuna 50 nyingine Black Gold ataichukua ama mtu mwingine, mimi niachie. Leo nitapitia mafaili, nitakutana na hao wenye kutaka kulipa, nitahakikisha mwishoni mwezi wa 5 tutakuwa mmekamilishwa eneo lenu. Sawa sawa? Haya.